Sonko after the activist posted claims of missing funds in the county financial books on Facebook. But what followed next, according to Mildred, were frantic phone calls, threats, and demands from Governor Mike Sonko to pull down the post.
When some administrators of the Buyer Beware group received phone calls from Governor Sonko demanding that we delete a post.
Ngoja nitafute wengine, ziko nyingi. Ati yeye ndo sasa jambazi sugu anataka kuja kutuambia vile yeye ni mzuri. Alishikwa na video. Muoneni na leso yake ya kunuka mavi. Muoneni. Mwamona demu wa magoma moto. Huyo ni demu wa magoma moto huyo. Huyo ni demu wa magoma moto huyo. Mwajua magoma moto ni nani? Andikeni hapo chini magoma moto ni nani kama mlikuwa mnafuatilia syllabus usiku mzima. Guys, mnasikia sauti yangu imekuja? Mnasikia sauti inarudi? Na hata sijalala. Magoma moto ni nani? Guys, sauti yangu imerudi. Mimi sauti yangu inajitengeneza. Guys, magoma moto ni nani? Andikeni hapo chini magoma moto ni nani? Kwani mmelala class? Magoma moto. Demu wa magoma moto huyo. Kibaki. Ati Kibaki.
Carrington Odera, brother to the late Mildred Odera, the woman who went missing and found dead a week later, now says his life is in danger. Mr. Odera narrated how he was followed home.
So who was dramatic.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nataka kwenda kummeet Rosso. Hey. Shenzi type. Guys, sasa wacheni niongee polepole ndo mpate kuelewa. Wacheni niongee polepole ndo mpate kuelewa. Tap tap the screen na mtume gift. Ngojeni kunywe dawa ya heartburn. Unajua nimekula maragwe saa hii. Mshanga zama kinyangwedo kinyanya. Unafikiri kwa nini hawezi weka picha yake? Ameenda kuweka picha Msudanese. Msukule yeye. Ameenda amefanywa mjinga kama vile mamake alifanywa mjinga kaoa mwizi. Sasa wacheni niwaambie, mpo ready? Utumi gift we Mswahili, ngoja nikutoe. Bye, adios, block. Ndoke Omara na 5 followers wako, anza kutuma gift yapi na wewe mwenyewe hata una followers. Wachia wenye followers watume gift. Nyoko. Sikiza sasa. Ameenda. Mupo ready? Sema tupo ready. Mupo nyonyo? Sema tupo ziwa. Mupo nyonyo? Sema tupo ziwa. Mtoto rangi ya tao ndo mimi. Na nikilala Grizela unirekodie kila kitu, maana nataka nije niwachambe. Walikuwa nafikiri watanipata nimelala. Oh, nilikuwa nawasubiri. Mupo wa, muko sikiza guys, mlijua tulikuwa watu wanachambana. Ni maganda maragwe.
Jamani, si nilipiga mswaki. Sikizeni sasa. Kumalisha has problem with Meru Pretty. Nilimwambia Meru Pretty kuja utukane hii malaya when you are free, ama kuja umwambie reality. Mimi nilikuwa nimetulia siku moja, nikasema situmiki kujengea mama Mataira nyumba. Wamejaribu nini, wamejaribu mchango left, right and center, imekataa. Oh, uende ufanywe hivi, ukuje utuambie, hatukuja utuambie wataka kujengewa, wataka kujengewa nyumba gani? Wataka kujengewa nyumba kama gani vile? Eh, bwanangu yanisalimia, hata simjibu. Wataka kujengewa nyumba kama hili? Wataka kujengewa kama hii? Eh? Wataka kujengewa nyumba kama hii? Shoste. Sinamuuliza nijibu. Eh? Shoste, wataka kujengewa nyumba kama hii? Nime Google. Eh? Shoste, wataka kujengewa nyumba kama hili? Work hard, wacha kula miraa, wacha kula jaba. Chokora wewe, wacha kula jaba. Wacha kula jaba kama unataka kujengewa nyumba kama hii, upo? Wacha kula jaba na wanaume wenye hawana mbele wala hawana nyuma, umesikia? Wacha kula jaba na wanaume wenye hawana mbele na hawana nyuma. Unasikia wewe chokora? Umbwa. Ngoja nimemgugulia aone. Wataka nyumba kama hii? We chokora. You want a house like this one? Mshenzi, unafikiria pesa inaweza toka hapa TikTok? Enda ukauze hizo foronya zako umbwa wewe, ndo uweze kujenga. Kauze hizo foronya zako za kunuka mavi ndo uweze kujenga. Ghasia umbwa wewe, mtoto wa kike. Kauze hata hizo foronya zako hizo za kunuka mavi, haziwezi. Aliyekwambia uende kuzaa ovyo ovyo, kunguni mkubwa wewe, ati hata huoni aibu, you can't even feel ashamed of yourself. Mombasa mzima umeomba, umekuja mpaka TikTok. Kama Mombasa ilishindwa kukujengea, TikTok ndio itakuja kukujengea? Mama mtu mzima wewe, unafikiria wewe peke yako ndio umezaa taira? Tena wako taira wako ndo kujitakia, maana ulienda ukalala na mganga ndo uzalie huyo mwanaume wa kidigo, mtoto wa kiume ndo umfuge. Wataka kujifanya wewe ndo uko na mataira, wewe ndo mtoto wako ako katika hii TikTok. Ulivyo malaya mzee, mama, uko na miguu miwili, uko na mkono, uko na akili timbwili, lakini wajua kwenda kula jaba Jumeirah na wanaume kwenda kunyonya mboro, unataka tukujengee huku TikTok. What a shame. Hata milioni 1 ukapewa haiwezi kukutosha. Ibilisi mjusi kafiri, tulikuchangia pesa ukapeleka wapi? Kumanina wewe. Kwani tulikwambia uende utombe na mganga? Nyinyi ni wale product ya mganga kuweka dawa kwa kichwa cha mboro akuvindike. Umeenda umezalia mganga mtoto ukawachwa na mwanaume. Saizi unalea taira wako polepole. So unataka sisi tuje tukujengee. Let me ask you, how many women here they have kids living with disability na waombi kama vile huyo shetani mwenye anaomba hapa TikTok? How many? Wake baba lizima, libaba liko na 28 years, ukisikia longo kitoto kiko na kibezi, kitoto kina kibezi, kibaba lizima kimejaa midevu, mavuzi ngebe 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 ngebe. Hata ukilala vibaya na kutia ujauzito, kesho uko na ujauzito wa huyo taira. Ati wewe unakuja kutuambia ni mtoto mdogo kwa lipi? Si kwa starehe ulionayo mama ya kulala na wanaume ovyo ovyo. Taira wako huwa kwanza wamfungia kwa nyumba, uende ukale starehe huko na wanaume. Sisi tukila starehe huwa tumejipanga kwanza ndo tuanze kula starehe. Hata huoni aibu, mama mzima utakuja kujengewa nyumba na TikTokers?
Umetupatia nini kwanza wewe? Uko na content gani? Ukaenda ukanyoa nywele ukakuwa mdwanzi. Ati oh guys, niko na alopecia. Niko na alopecia. Pesa ikakata kutoka. Nywele saizi imemea. Umesonga lines ngapi? Nakuuliza we nyoka, umesonga lines ngapi? Nilikwambia hivi, wakati ulinichokonoa nilikunyamazia. Nilikuwa na ngoja wakati Ramadhani imeanza nikuchokonoe mpaka hiyo Ramadhani yako ikwe chungu, saumu yako iwe chungu. Taka taka wewe, taka taka. Na kila siku ukifunga nitakuwa na kutusi. Last time I did the same, this time I'm doing the same, next time I'm doing the same. Nitakuwa na kutusi kisawasawa. Ulinifungulia ati live, unakuja kuniwekea ati message. Alisema, alifanya, alipatiwa pesa na kumalisha, nipatiwa pesa na kumalisha, sio malaya kwanza namdai. Nilimtumia mpaka mamake pesa, umbwa eh. Chokora nonsense. You wasted your years. You are 50, you are 47. Mama Taira. Because your firstborn is 28 years old. Nauliza na miaka 10, mwenzangu wajua mboro. Mwanamke wajua mboro hata kuliko vile mimi najua mboro. Alafu wataka wewe tukujengee. Vile ulusudu mboro ikakutomba ukiwa na miaka 10. Ndio hivyo hivyo unafaa ufanye hard working, uende ukajijenge nyumba yako hata kama ni ya mabati. Ukakae kama mbuzi na ovi mabastards wako. Ndio, guys, niko na alopecia. La, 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 la. Umekuja umenyoa kipara, umeenda umeambia jirani, hey, njoo mwanzangu, njoo ninyoe. Nataka kwenda kupiga danga huko face, huko TikTok. Ndio watu wanichangie. Mshenzi umbwa wewe. What happened? Ulitoka na 0 coins. Natafuta ninyo yako. Nilikuwa natafuta emoji yako ya kiparangoto. Niko na alopecia. La, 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 la. Alopecia my foot. Nenda kutubu. Hata wewe uliocheka. Kutoka hapo uende utubu, umesikia? Ati nyinyi ndo mnajifanya mko na watoto living with disability. Oh, niko na alopecia. Ah, na mtu ameenda kanyolewa na kijembe. Ah, nichangieni. Mimi hata niliachwa na bwana kwa sababu nilizaa Taira. Shenzi. Inayo ni gani? Na kaka mamake Atimboro. Na kaka mamake Atimboro. Jamani, sina nywele, zimeng'oka. Umbwa, mbona zimemea sahi? Ukakuja ukapiga hilo danga, ukakula u na hasara juu. Kidogo kidogo, Mwakio, malaya, Mwakio alisema, hey, nimekuachia wewe muguka mama, kula muguka vizuri. Dongoa mdongo wa kisawasawa. Na wewe angalau ukapate nyumba kama ino. Ngoja ni Google nyingine tena. Na Googles. Na Googles. Na Googles nyumba. Na Googles. Nakwambia kula jaba. Kula jaba mama. Uende angalau ukapate nyumba kama aka. Upo? Aka.
Sawa? Kakule jaba vizuri. Panua huo mshedede vizuri. Okrrr. Siku ya kutusumbua hapa TikTok. Ghasia wewe. Kapanua huo mshedede wako vizuri. Kaupanue mpaka ukose grip. Njoo panguza baadaye. Sawa? Na usisahau nikiwa nalala na kuita uje upanguse. Sawa? Wewe pangusa umalize, wekea maji standby.
Alafu najua nini?
Sasa mbona kununga jana? Si ungeenda super usiku. Maliza basi uende ukanunua. Atakula nini sasa hii?
Kunayo ya saa hii.
Maliza basi alafu tutaenda tununue. Utaenda hiyo super. Sijalala mpaka saa 6 ndo nitalala. Upo? Kapanua huo mshedede wako vizuri. Hata ukitoka huko umekula jaba imekusaidia. Yes. Si kutoka huko ukule sare zako za jaba, unyonye mboro za wanaume, alafu kuje huku tukuchangie, ati tukujengee. Ibilisi mkubwa. Kwani wewe ni special aje? Wanawake wangapi kwa hii TikTok wanakaa na watoto living with disability? Why you? Mbona wewe ndo unapenda kujipendekeza? Mbona unapenda kujifanya ni kama unaonewa? Mpumbavu wewe, mbwa mwanaharamu, malaya mwenye ambaye hujui baba yako ni nani. Ulinianza mwenyewe, ni mimi nakumalizia. Nilikwambia I will unleash my dragons where you least expect. Chokora mkubwa, mwanaharamu kiwete wewe. Eti leo Taira wangu amesema haezi enda na tuktuk, yuataka kwenda na Uber. Fanya utombwa vizuri, uza mshedede vizuri, ununue hata kama ni tuktuk yako, utembeshe, ubebe huyo Taira wako na umfunge na kamba kama mbuzi ndo asianguke. Mjinga wewe. Wakati watoto wenzako watoto wanafungwa seat belt, wao mfunge kamba ya mbuzi ndo asianguke. Hatutaki madhara mengine kuja kusumbua hapa tukuchangie. Na huyo ni kitega uchumi wako, mshenzi wewe. Ghasia, don't you ever touch me again, bitch. Nakwambia wewe mama Taira, wewe mwenye ambao uko na mabakabaka kwa uso, mabakabaka na kuvaa nguo za nailoni za marikiti za 100 shillings, zikienda sana ni 300. Guys, wacheni niwaambie vile kulikuwa. So mimi nikasema nini? Nikamsikia Kuma akiongea. So niliposikia Kuma akiongea, nikamwambia hivi, nenda ulipe mama Mataira pesa aje anitukane vizuri, maana nitawasandwich nyinyi wote, and I don't give a fuck and I don't care. That is what I said. Si Kuma aliposikia hivyo alianza nini? Hey, shame on you, Meru Pretty. You are there and you don't say anything. Na saa hiyo Meru Pretty alikuwa huku chini kwa comment section. Kumbe malaya amemwona Meru Pretty kwa comment section. You are no, you are there. Unasikia mtu anatukana mtoto na huwezi kuongea. Mimi hakuna mtu anaweza nisimamisha kenye nataka kuongea. Sawa? Sisimamishwi na umbwa yoyote yule, bibi yoyote yule, sisimamishwi na binadamu yoyote yule. Mimi nikiamua jambo langu nimeamua, maanake sikuja TikTok na mtu. Nilikuja mimi peke yangu as a stick. Na sikuonyeshwa TikTok na mtu. Nilisikia tu kuna app inaitwa TikTok, nikajisajili mwenyewe kama mtu mzima. Kwa hivyo yale naongea najua mimi ni mtu mzima kabisa. Upo. So niulizeni, Meru Pretty aliingililia wapi? Meru Pretty aliingililia wapi? Kama si huyu Kuma ako na problem na Meru Pretty. Mimi ati mimi Meru Pretty amenilipa. Mimi pesa nilireceive ya kulipwa ni ati mboro, na nilimtukana kisawasawa mpaka najiona gangster paradiso, maana nilipo pesa mzuri. And let me tell you something. Mkitouch Meru Pretty, whether she pay me or she doesn't pay me, she is my girl. I will protect her through thick and thin. Sawa we Choko, sawa we Kuma. Yes. Si lazima nilipe. Mimi ni wake na yeye ni wangu. I will protect her. Don't think you can make her weak. Mpaka you have an audacity of saying ati akuwe chair lady.
Wa mataira. Kwani we nani? We nani? Nakuuliza we nani wewe mnuka leba? We ni nani? Mnuka ubichi, mnuka damu, we nani? We Kuma, nakuuliza we nani? Mbona wajikuta skari hivyo? We Mkuma, kama umeshindwa na Meru Pretty, sio klasi yako. Hata huyo Roch si klasi ya Meru Pretty. Hata huyo Ati, hata huyo everyone there si klasi ya Meru Pretty. Upo na we mwanaume, we mwenye ambao umelaka kasakoshi mzozo, waacha wanawake waongee kuhusu sehemu zao za siri. Sawa? Stay aside, walker. Upo kolaka sakoshi mzozo. Nitolee nyege zako baridi hapa kama mbwa kuro. Wacha wanawake wapelekane, ati si ni Kuma ni tamu. Si twajua ni tamu, yatuhusu nini kama ni tamu? Wataka tujitombe ama wataka tujibake? Nyamaza, follow mada. Umekunywa breakfast? Do you even have a breakfast? Nakuuliza, umekunywa breakfast? Mi nanywa maji hapa. Wewe umekunywa nini? Wewe hata una hiyo maji ya kukunywa? Ama unangoja jirani atoke uende ukaibe maji? Adiza mambo, kumbe uko TikTok. Mambo ni kitambo. Guys, mwasikia sasa inaongea hivi. Ngojeni nikuje usiku. Mtasikia sauti yangu imerudi. Mimi sauti yangu inajitengenezaga. Amesema pole, si ndo namtania. Mimi sauti yangu inajitengenezaga. Sikizeni sasa naongea kama ambaye ni mwanaume, nataka kutomba nanio. Nataka kutomba magoma moto. Mwajua magoma moto ni nani? Nyinyi mnajua magoma moto ni nani? Pedo Maunga mnajua ni nani? Ati Mboro mnajua ni nani huyo mnamjua? Kuma mnajua ni nani? Kumalicious. Mama Chapati Judas Iscariot mnamjua ni nani? I hope mnawajua wote. Tena naweza kesha, ni vile tu nakwambia nataka nilale because leo sija babysit. Na hata nikikaa hapa naweza letwa mtoto sahi sahi. So the only thing I'll do is nataka nichape chape mbio mbio nikalale. Wabweke. Woo, woo, woo. Tena let me tell you something. Can I tell you something? Njoo nikwambie, njoo, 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 njoo. I don't care what people will say about me. But the guys, mtoto wa Meru Pretty ndo huyu ametukanwa. Huyu ndo Kumalicious amemtusi huyu. Ndo huyu. You can see. Na mimi, anybody who is calling me out in this TikTok platform, let that person be clean first and address. Asipojua kama yeye sio clean, namletea kumbukumbu zake za torati, namchezea, alafu namtukana. If you know you are clean, address me. If you know you are clean, address me. But if you are not clean, don't address me, because nakuletea kumbukumbu zako, alafu nakutukana na kubisect venye inafaa. Yes. Ukijua wewe ni msafi kama pamba, call me out. But ukijua wewe sio msafi kama pamba, don't call me out, bitches. Don't. Yes. Wakati mimi nachomeka huko, hai, hai, wewe pia huko, hai, wai, Mwakio unasikiaje huo moto? Hey, hata usiniulize mwenzangu, we. Sote tutakuwa gora moja kudadeki. So ukijua kama tuko sote gora moja, usijaribu kuniaddress na usijaribu kunicall out because nitakurudisha hapo hapo nyuma. Sijui kama tunaelewana. Hapo sasa. Mimi nimenyamaza kimya, wanifuata na maneno, Mungu ndiye ajuaye. Dun, dun, dun. Uongo pia sipendelei. Dun, dun, dun. Ufedhuli pia sipendelei. Dun, dun, dun. Fitina pia sipendelei. Dun, dun, dun. Nimenyamaza kimya, Unanifata na maneno, Mungu ndio ajuae. Brum, brum, brum. Masengenyo mengi sipendelei. Brum, brum, brum. Uongo pia sipendelei. Brum. Yaani hapa mnakula mpaka lyrics. Ati watu wameketi hapo. It is very wrong to put someone's kid on social media platform. Fankulo. Wengine huyo kwanza Atimboro, you are a fucking killer. Ati Awiso on YouTube. Acha nimtafute. Eti yeah, he's wrong, he's the wrong. Na watu wako mpaka kwa ma YouTube.
Activist and blogger Mildred Ati Owiso was today released on a cash bail of 20,000 shillings by the Makadara Law Courts. The activist of the popular Facebook page Buyers Beware was arrested yesterday on allegations of causing disturbance. Owiso was arrested at her home by men who claimed to be police but who refused to identify themselves during the arrest. Patrick Gatua tells us more.
I don't.
The look of fatigue and confusion was clear for all to see. Activist and blogger Mildred Ati Owiso of the popular Facebook page Buyers Beware finding herself in a pickle. This after police arrested her at her home on claims that remained unclear to her during the arrest. In a live recording of the arrest, Mildred can be heard demanding for a warrant of arrest.
What have I done? I'm going to Buruburu to do what? State for me the reason why I'm going to Buruburu. What am I going to do in Buruburu? Why is the warrant of arrest?
Mildred's legal team claimed they were denied access to the charge sheet at the police station and only got to have a glimpse of the charges in court during the plea hearing.
Jambazi, sugu.
The charges brought against Mildred were those of causing disturbance at the police station dated 19th of July this year, as opposed to her arrest yesterday, leaving her legal doubt over the claims presented in court.
Actually, when the charges were being read, that we actually got to know what charges she would be facing.
Mildred's friends and legal team suspect foul play from Nairobi Governor Mike Sonko after the activist posted claims of missing funds in the county financial books on Facebook. But what followed next, according to Mildred, were frantic phone calls, threats, and demands from Governor Mike Sonko to pull down the post.
When some administrators of the Buyer Beware group received phone calls from Governor Sonko demanding that we delete a post.
Ngoja nitafute ingine, ziko nyingi. Ati yeye ndo sasa jambazi sugu anataka kuja kutuambia vile yeye ni mzuri. Alishikwa na video. Muoneni na leso yake ya kunuka mavi. Muoneni. Mwamona demu wa magoma moto. Huyo ni demu wa magoma moto huyo. Huyo ni demu wa magoma moto huyo. Mwajua magoma moto ni nani? Andikeni hapo chini magoma moto ni nani kama mlikuwa mnafuatilia syllabus usiku mzima. Guys, mnasikia sauti yangu imekuja? Mnasikia sauti inarudi? Na hata sijalala. Magoma moto ni nani? Guys, sauti yangu imerudi. Mimi sauti yangu inajitengeneza. Guys, magoma moto ni nani? Andikeni hapo chini magoma moto ni nani?
Kwani mmelala class? Magoma moto. Demu wa magoma moto huyo. Kibaki. Ati Kibaki.
Carrington Odera, brother to the late Mildred Odera, the woman who went missing and found dead a week later, now says his life is in danger. Mr. Odera narrated how he was followed home.
Owiso, who was dramatically arrested after a number of police officers
Tear gas into the house to smoke her.
Blogger Mildred Ati Owiso, who was dramatically arrested after a number of police officers raided her house early morning, has been released. Police were forced to use tear gas and jump over her gate to effect the arrest. The blogger was arrested in connection to a video
Tunajua hatutaki kuongea, ako na sickle cell anemia. Nikitaka kumgusia hapo pia nitamgusa bwana. I know. I know. Na hiyo ndo imemdrain hata hii birthday wanafanya. Sikutaka kufika hapo. Sometimes mimi najiangalia tu najua wache nimcharazie hivi juu. Kwani unafikiri hata hii birthday wanafanya nini? Mimi ningekuwa yeye, ningesema cause alimusajili Amerika bado hajapata makaratasi vizuri ya insurance. Sawa, hajapata. Nipandishe Mosae, mnatombana na Mosae. Mwenye amesema pandisha Mosae, mnatombana na hicho kora. Hicho korai. Wewe mwenye mbaya unasema nipandishe Mosae, mnatombana. Kama ni bwanako GG uniambie. Kama unamwagiwa ndani na Mosae uniambie. Mjinga wewe. Si ukafungua platform yako mwende mkajigijane huko. Akupandie ama umpandie, utajua mwenyewe. Okay. I take back my words. Mkuwa mnasemaga ukweli. Hata sijui kwa nini nimesema. Watu wako na shida. We don't want to say. Mimi hata namhurumia. Namwangalia tu hivi, tunajua kuna anemia, sickle cell anemia. Anakaukaga. Sitaki hata kumwongelea mtoto. Because ya cancer ndo sitaki kuongelelea. Namchukia yeye. Yeye ndo namchukia. Sasa sijui. Unajua huwa mnanionaga kama sijuagi mambo mengi. Mwanaona tu mimi hapa zuzu tu nimekaa. Mwakio amekaa tu si ndio? Mimi wananyamaza. Kuna vitu zingine za kusema na zingine za kusema. Zingine tu waambia Mungu jamani mponye. Kwa sababu yeye hajazaliwa Taira. Nicheze. Sawa. Unaona nacheza.
Blogger Mildred Ati Owiso, who was dramatically arrested after a number of police officers raided her house early morning, has been released. Police were forced to use tear gas and jump over her gate to effect the arrest. The blogger was arrested in connection to a video clip she shared on social media showing her altercation with a traffic police officer who had entered her car over a traffic offense.
I have invasion in my house. I have invasion in my house. The police have come to invade me.
Drama and
Magoma Moto, come and help me.
blogger and
Kibaki, come and help me.
As police officers forcefully accessed the house.
They are throwing tear gas all over the place.
The tear gas.
Video shared by the activist, the officers lobbed tear gas into the house to smoke her out. Some are seen jumping over gate, while others were seen on the roof.
So wangemuua tu
Niko uchi, wacha nifungue, najivaa, nifungue mlango.
Ati was eventually arrested and detained.
Ai. Amepandishwa kwa Mahindra.
Says, and I quote, Identified themselves and asked the suspect to open her
Aliruka chepu. Ameruka chepu.
Effect an arrest, but the suspect refused.
Walai na mimi nilipandishwa hiyo Mahindra, nilikuwa napanda kama baby girl. Yeye amepanda eti sure. Mtu rewind. Amepanda chepu.
Hata haja waste time. Ngojeni mumuone, haja waste time.
On the roof.
Niko uchi, wacha nifungue, najivaa, nifungue mlango.
Huyu ni mwizi.
Ati was eventually arrested at Makadara Police Station.
Check.
Nairobi Police Boss Philip Ndolo says, and I quote, the police officers identified themselves and asked the suspect to open her door so that they could effect an arrest.
Ai, Mungu samehe. Ai, ah, ah.
But the suspect refused to allow the officers in. She locked her door from the inside, making it difficult for the arrest to be made.
Mbona vile ameruka?
A police officer, a licensed officer, an inspector. We have got that power to stop to enter,
Eti niko uchi, ngoja nijivae.
Video on social media.
Here. Good morning. Another day here.
The arrest follows her Thursday's move where she shared a video on social media showing a traffic police officer who had entered her car over a traffic offense she is said to have had committed along Jogoo Road.
I'm never giving the police lift in my car. Aniambie where he wants us to go. I'm going
She demanded that the police officer gets out of her car and refused to drive. Eventually, an angry mob who almost beat up the police officer ejected the officer from the car. The police also arrested her husband who was driving the car.
And she was causing an obstruction on The officer was on duty, he was in
Haya, ngoja tu pause. Husband. Husband, na sahii Kibaki uko hapo unaita mtu bibi yako na ako na husband. Tuanzie hapo. This is the same woman who comes and pretend on TikTok the way yeye ni mpole, the way ni nini. Huyu polisi alipigwa angry mob kidogo imuue, alafu ichokora ati ndo inakuja kutuaddress sisi TikTok. Makucha yako yote tunayatoa mpaka zile makaburi zenye ulizika watu walizika kwa sababu yako na kuletea mimi. Yes, na huyo Kibaki wako akusaidie. Shenzi.
Husband who was driving the car.
And she was causing an obstruction on the road. The officer was on duty, he was in uniform, he was wondering what's happening, why the vehicle are not moving. The one who was driving her was talking on mobile.
But this evening, Ati and her husband were released on a cash bail of 15,000 shillings each. The two will be arraigned on Monday to face charges of incitement to violence. Vincent Oduor, NTV.
Walai tutafute bwanake. Kwa hii video naenda kutafuta, kwa hii video naenda kutafuta huyo bwana.
If you're hearing these words, it's not a coincidence.
Si alikuwa na drive, naenda kumscreenshot.
Something powerful is moving in the invisible.
Naenda kumtafuta, hiyo ni kazi.
It's calling out Since the day you were born, a guardian angel.
Ah, wewe ni nani wewe? Skip ai. Guardian Angel ya kwenda wapi? Hebu usinistue pia wewe. Hiyo video iko wapi?
Blogger Mildred
Hii video lazima niiweke. Naenda huyu criminal, naenda kutafuta huyo bwanake. Alafu huyo criminal ndo anakuja ati kusema it is very wrong. It is very wrong what Meru Pretty did. Yes, because uko na issue na Meru Pretty. Hakuna mtu mkweli katika hii TikTok. Kila mtu anavutiaga kwake. Mnataka Meru Pretty aonekane mbaya because kila mtu anavutia kwake. Nimesema hivi, kama unajua hujawahi fanya makosa na we ni msafi kama pamba, aya, njooni munirushie mimi mawe. Na msirushie ati mawe physical because hamtaniona. Munirushie mawe huku TikTok. Mniambie vile nyinyi ni wasafi. Niambieni vile nyinyi ni wasafi. Yes, ukiwa na issue na mtu lazima utavutia kwako ndo akuebully hii TikTok. But let me tell you, not me. Mimi ni mkinikanyaga na waletea reality scene zenyu. Na wewe Kibaki, kaa tayari, matusi yako mimi nayacheza. Wacha yale alichezwa na Paulina. Sasa mimi ndo nakuchezea usikie ziki la nazi venye inafaa. Yes, nataka niwaonyeshe vile nyinyi ni wazabizabi na visadiki vijembe, malaya viwete wenye ambao wataka kuvutia kwenu. Ukiwa na mtu amekukosea ndo saa hiyo utataka kumvioga ndo aonekane mbaya kwa huu TikTok. Hamtulishi hii TikTok. Hamtuvishi hii TikTok. Na hata nikigonjeka nikija nikiomba pesa, mtaanza kuniambia mimi nachezaga game. So I don't care about you guys. I don't care. What the people I care the most is the people who love me. But the rest, Tembezeni kubwa kubwa. Of course I've met people I know on TikTok. I've met people who have been my sister, who have been my brother, who have been my friend. Lakini sipendi watu wanafiki. Kuna wengine wanafiki kujipendekeza. Peleka malayoni yako huko, wafikiri tunakutambua. Mimi hata sikutambui. Huwa mimi wacha nikwambie, sijawahi kukusafishia nia because wewe pia ni mnafiki wa wanafiki. Wataka kujipendekeza kwa mama wakubwa, maanake wapenda wanawake. Ikikuhusu uvae hicho kiatu, maana sibembelezi. This 2026 nilisema mimi sitembei na manyoka. Kama mtu hauna msima, mtu uko na demu mzuri, waenda kupapatikia wanawake wakubwa wanono wanono, si you stick with your girlfriend. Unamwaibisha hii TikTok kuzunguka kila mahali. Kuzunguka kila mahali tu, everywhere you are there, you are here. Change your ways bro, change your ways. Na kama unajishuku ni wewe. Thank you. Change your ways. Change your ways. Nimekuambia change your ways. Na usifikirie mimi naweza kukuchekea chekea all the time. Wewe hata siwezi kuambia siri zangu za ndani because wewe mwenyewe you are dining with the enemies. Shut up. Chuk, chuk. Chuk, chuk. Lakini watu wa comment section, you can mislead people. We network yangu iko chini. Star, star shtuka less. Mnafiki anakuja kujifichia huku TikTok na tabia zake mbaya. Because let me tell you something. Na nichore kuma ya magoma moto. Nitachora baby. Let me tell you something. Unaona hii TikTok? Hii TikTok ni kama uwanja wa politics. Kila mtu anataka kuonekana mzuri kwake. Kila mtu anataka kujaji mtu. Nimeona na hang. Cause hata hii network haifungui. Mnaniona? Mnaniona? Nimeacha kuhang. Guys, nimeacha kuhang. Niko poa? Okay. Hii TikTok kila mtu anataka kuvutia kwake. Kila mtu anataka kujionyesha mzuri. Ukisikia hata wale watu wanasema mimi natoka na watoto na wazazi, nawaletea pia ya Uncle JB. Muli, nikuletee video yako moja. Huyu anaweza nichukia sana huyu. Mi usinichezee. Nakuletea ukitukanana, ukitukana mzazi wa Sainam, ukitukana mtoto wa Matumbo, hizo video nilizisave, niko nazo. Ngoja niambie mtu anitumie, ngoja ni text, ndio utajua mi ni chizi. Msijifanye nyinyi ni clean. Hi ladies and gentlemen, kindly hebu nitumie ile video ya Muli ya Facebook akitukana na mama Sainam, akitukana mtoto wa nani, mtoto wa Matumbo. Kama mmeamka, naomba mnitumie. Nimetuma, si eti nimedanganya.
Hebu nitumie ile video ya Muli ya Facebook akitukana na mama Sainam, akitukana mtoto wa nani, mtoto wa Matumbo. Kama mmeamka.
Yes. Ndo nataka mniambie saizi mwataka kujisafisha na majina za watu. Hata afadhali mimi nimejikubali. Afadhali mimi nimejikubali. Sawa? Afadhali mimi nimejikubali. Sawa? Lakini mkipata mwanya, loophole, mwataka kulimbikizia mtu, mtalimbikizia wengine, lakini sio mtu mwenye ambaye yuko karibu na mimi. E.g. Meru Priti.
Na ukijuaga mimi nikikupenda na nikijua we sio msaliti, we si mzabizabina, wewe si Two-Face Idibia, I will support you. I will give you my 101 support without even money. I will support you. Lakini ukipata pesa mbona usinibarafushe? Wanibarafushe tena nashika tena vizuri sana, maana hapo ndo nakulia ndo nakunywia. Upo nawaletea mavideo zenu nyi wote wanaharamu, ati ndo mko hapo eti nye, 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 I do nye, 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 nyingo nyanga. Anzeni kujichapa nyinyi, anzeni kujichapa nyinyi. Ati mama watu ndo mmemwekelea eti it is so bad Meru Pretty what he has done, putting an innocent child who has died. Kila mtu ashamaliza shughuli zake huku duniani. Ukishakufa you are gone case. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuondoleanga uchungu ya watu waliosafiri na walioenda zao na maisha yanaendelea. Mungu ana reason. Lakini mkijisikia hapa niko kama hata naomba nipate Muli aliambia Markland, umeona ule Markland ule ameolewa na mzungu, alimwambia alibikiriwa na baba yake kwa shamba la nini la mti majani chai. Yes, Muli huyo paka Markland akaenda kumfungulia kesi Delaware. Ati saizi muna point fingers on others kwa majani. Yes, ndo nimesemaje, Meru Pretty hawapatii pesa. Nendeni mkachukue, chukueni hao visorokwinyo muwakusanye, so long as my baby her money is intact. Yeah, the only person who is enjoying the money is me. Mind your business. Niko na noma na nyinyi, but mind your business. Na kwa wale wenye ambao mnataka kunijudge na kuniaddress, mind your business. Sina noma na wewe as long as you don't get my way. Thank you. Ama or else hii TikTok nitaichanganya, nitaifanya merry go round hivi, nitawavuruga. Mtakuwa mnaenda mkifungua live mnaniongelelea mimi. You know I am capable of doing that. You know me. You know me, nikiamua mniongelele mimi peke yangu, I can do it. I am a content creator and I know how to look for content. Content. I know. Huyo naye ako na bibi ya Kolo ya Mtomba. Okari ako na bibi ya Kolo. Walinipigia simu nikamuona. Kolo anatombewa bibi na Okari. Sawa? Na mnaniona sahi? Mnaniona? Nani wananizoom niwapatie ujumbe? Kwa najua nazumiwa na kila mtu. Angalieni, sijalala mwenzenu, napendeza. Nani ananizoom niambieni haraka haraka niwapatie ujumbe. Malaya saizi mmesema wananizoom watatoroka. Hawatanizoom tena. Mampu wa nyinyi. Shenzi type. Wachokora wewe. Kibaki wewe unaweza niambia nini wewe? Kibaki.com.e.ke. Akumbe ni Pau. Wacha Pau azoom. Bora tu asinijudge. Mimi mtu asinijudge. Nimesema if you are clean ndo unijudge. But if you are not, tunaenda na wewe. Mbinde mbinde. Mimi sasa sitaki kujua. Sijalala Six Brothers. Nilikuwa nakungojea wewe umalize kulala unipishe kitandani nilale. Maana niliona nikipanda kwa kitanda utanipedo muli. Muli ni pedo. Pedo maunga. We na pedo maunga hamna tofauti. Mwacheni Paulina. Paulina siku hizi anajua. Guys, mimi wacheni niwaambie, hapa TikTok watu wamekosanana, watu wametukanana. Lakini kwa sababu they want to bully Meru Pretty. Roach, sasa wacha nikuname na jina yako. You came to Meru Pretty and you called her Telling her to forgive Ati. Yes or no? I heard you with my naked eyes. Yes. You are telling Meru Pretty to forgive Ati and join her. Eti watu wakitaka waseme watafanya nini? Twende huko tutengeneze timu yetu huko. Magda abaki peke yake. Nyoko wewe. Nyoko. Ulianza na Meru Pretty, ukaenda kwa Monster, Monster akaingia chubulu, ukaenda kwa Menase Mtumba, dickhead, chubulu akaingia. Ukawa collect wote na ndo saa hiyo na yeye akahakikisha pale amemtoa Sekina, akachukua Kuma, akachukua huyu mama mkorogo, mama muuzaji pilo, akawa mix them, gather them, ndo mkatengeneza katimu kenu. So the pain is Meru Pretty didn't join you and it really hurts you. You are bullies. So tuone bully gani atawin. I am a bully too and I'm proud to be one. Call me a bully, like, but I will support the people I love and I will support myself. So tubuliane tuone mwisho utafika wapi. Sawa, tubuliane tuone mwisho utafika wapi. Ati nyinyi ndo mnakuja kuaddress ati oh, ameka mtoto wa mtu, ili hali Kuma akisema mtoto wa Meru Pretty anatembea kwa wheelchair. Mumeenda mmeambiwa mtoto wa Meru Pretty hayuko kwa wheelchair. Now nyinyi wenyewe ndo mmekuja kujianika eti oh, she has googled that photo, that photo it is in IG. Nyoko nyoko nyeke nyeke. Mnafikiri mkisema mnatutatiza? You are stupid. Hata afadhali mngenyamaza atroliwe, lakini kwa sababu you guys, you are motherfuckers stupid, mumejianika wenyewe. Yes. Ati Mr. Kibaki anasema, huyo Mr. Kibaki aka Magoma Moto, ati anasema yes, it is me, I remove it from, nimeileta from Instagram. Yes, cause wewe ni mjinga, tulikuwa tumekupatia hiyo kazi ufanye. Kwani you think sisi hatuna akili? Yes, we did it purposely. And then umesema utafanya nini? You think we care? Picha yoyote yenye ambayo iko katika public portfolio hauwezi peleka nayo mtu kesini. Maybe if it was a private thing na ikatolewa wazi hapo, lakini kitu kimewekwa hadharani, that is nonsense. Wamama wangapi wa Facebook wakiwa Amerika walikuwa wanapeleka na polisi, tukiwaangalia wanaambiwa block each other? Ndo nyinyi machokora mnafikiri mnaweza haribia mtu kazi? Haribieni kama mnaweza, haribuni kama mnaweza. Kama mtakuwa mnakunya mkitembea mavi yanamwagika poso poso foto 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 foto. Na mimi siendi kwa mganga, sikanyagi kwa mganga. Nakwambia jaribu, na hakuna kazi mtamaliza ya mtu yote yule. Nonsense. Ati Kibaki, yeah, mimi nitadeal naye kwa ground. Kadeal kwanza, katafute pale mtoto wako alizikwa, katafute pale huyo bastard wako alizikwa, sawa? Alafu ukimaliza, unaona hizo pesa wewe unatulipa, unatugunia haya yingi nazo, uende upelekee watoto nguo, ukawavalishe nguo. Kibaki na sura mbaya, kujipenda ujipende, umejikataa, nyoka mlafisi. Badala hata uende basi kwa plastic surgery, uende Turkey, upande ndege na zile pesa unatupatia, unatoka meno yako hivi. Ukiongea hata unaogopa kuonekana. Mwanamke gani mwenye ambaye she's not even proud of herself, hiding herself behind the camera, na hilo jisauti lako libovu kama matako ya ngisi? Shenzi type. Wakati watu wanaongea, kwanza unafaa unyamaze. Wewe magoma moto, wewe mwenye ambao uko na akili punguani wewe. Wewe nani ajue hauna makaratasi ya wenda wazimu? Shenzi type. Mbwa eh. Nilale. Ay, sawa. Paulina, ex wa Peter Kioi, kwanza saizi ex wako anaumwa. Shenzi type. Mtu ako so desperate. Sasa mngekuwa kwa mfano you are clocking the kisses, no, no, no. Unaenda desperado mpaka you want to kill yourself because of Peter Kioi. Shame on you. Unaweza tuambia nini we nyoko nyoko? Bloody fucking. Na nimekwambia hivi, nangojea ukosane na Ati. I'm here. You will hire me. Tena bado utanilipa. Wewe si ni mpumbavu tu. Wewe kwanza twakuona kama mpira wa sako kwa bako. Kumanina, kumanyoko, kumandengele. Paulina, shika doria mama. Wacheni nilale, hata time yangu imefika. Ah, sawa. Ah, poa. Kwaherini wapenzi wangu. Mwenyezi Mungu anawapenda. Sasa naenda kupiga toba. Sawa? Naenda kupiga toba. Na kama umecheka, umecheka, omba.
Omba toba mwenzangu, omba. Sawa? Haya, cheers guys, bye. Bye, love you. Mwah, mwah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.